Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kunakuwa kunasikiliza matangazo yetu. Ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana kwa wote ambao mko Tanzania, ambao mko Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, South Africa, US, Europe, Australia na sehemu zingine ambako mko mna watch B1 TV. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali sana like pia subscribe Baraka1 TV, na usahau pia kama tuko Facebook pamoja na TikTok, na hiyo ndiyo njia pekee ambayo tunakuwa tunapata zile kupata nini, kupata ule mwemko na ile bidii na pia kuweza kuwatafuteni habari ambazo ziko za uhakika na za ukweli ambazo zitaweza kukupelekea wewe kuweza kuelewa ni nini ambacho kiko kinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha kwamba tunajikita sana katika masuala ya siasa na vita za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na vita za kimataifa, lakini pia mambo mengine tunayafanya kwa pamoja kwa masuala ya kijamii pia utamaduni, burudani na michezo kupitia Baraka1 TV. Na leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mahakama ya East Africa Community ambayo makao yake makuu ni jijini Arusha nchini Tanzania, imeanza kuisikiliza kesi ya Kongo pamoja na Rwanda baada ya Rwanda kuweza kuishutumu Kongo baada ya Kongo kuweza kuishutumu Rwanda kwa kuhusika kuweza kuvuruga amani, kupora mali ya nchi na mauaji na pia kuweza kuisupport waasi wa M23 na hivyo kupelekea mamilioni ya Wakongomani kuweza kufariki na pia mamilioni kuweza kukimbia makazi yao na hivyo kuishi kama wakimbizi ndani ya nchi na nje ya DRC. Hilo ndo swala pekee kubwa ambalo tutakwenda kulizungumza na mahakama ya jijini Arusha ambayo ni ya East Africa Community, na utafahamu tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo katika Baraza la Umoja wa Mataifa New York aliweza kuzungumzia hili swala na kuitaka Umoja wa Mataifa kutokuifumbia Rwanda macho, bali waweze kuipa Rwanda malipizi na pia kuweza kupewa kuweza kuwekewa vikwazo, maana kitu ambacho Rwanda wako wanafanya ni kinyume kabisa na utaratibu wa Umoja wa Mataifa, haendani kabisa na zile sharti, zile sheria za Umoja wa Mataifa ambazo hairuhusu nchi moja kuweza kuivamia nchi nyingine ama nchi moja kuweza kuwasapoti waasi kwa ajili ya kuweza ya kwenda kuivuruga nchi nyingine. Sasa kupitia hizo zimeweza kugusa hisia ya walio wengi na moja kwa moja mahakama ya East Africa Community ambayo pia Kongo na yenyewe ni moja kati ya nchi za East Africa, na hivyo imeweza kuchukua hiyo kesi na kusema kwamba shauri litaanza kusikilizwa na limeanza kusikilizwa. Hivyo sasa ni kazi kwa majaji wa mahakama hiyo kuweza kutafuta ushahidi wa kutosha kama jinsi inavyosema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuiweza kuiaccuse Rwanda kuwa ndiyo sababu, ndiyo chanzo ya ukosefu wa amani mashariki mwa nchi ya DRC. Katika watu ambao waliweza kushindikizwa na delegation kubwa ni naibu waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Samueli akiwa na watu wengine waliweza kwenda wote kwa pamoja Arusha, na hivyo kuweza kuonyesha msisitizo na kuonyesha jinsi hali iko inazidi kuwa mbaya mashariki mwa DRC, na hivyo kuitaka mahakama hiyo kuweza kuchukua maamuzi sahihi kwa ajili ya kuweza kuikamata Rwanda, na hivyo Rwanda iweze kulipia makosa ambayo iko inafanya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So kulingana na hii sasa, Rwanda itakuwa iko na position gani na Rwanda itakuwa iko na nini kingine ambacho inaweza ikasema, maana tayari sasa hivi kesi hii inakwenda kusikilizwa na Rwanda sasa itakuwa kama imetelekezwa vile, maana ndani ya Afrika Mashariki kuna nchi kadhaa ambazo kiukweli zinaunga mkono Rwanda hapa ikiwemo Nairobi, nazungumzia Kenya pamoja na Uganda.
Maana hawa pia bila kusahau Sudan. Nchi hizi ndizo nchi ambazo vijana wao, watu wao wako ndani ya makundi yanayoshikilia silaha kwa ajili ya kuweza kuisupport M23. Na sio hapo tu, pia kuna wengine pia kutoka nje kama Eritrea pamoja na Ethiopia. Pia kuna watu wanatoka kule pia wanakuja wanaungana na M23 kwa ajili ya kuweza kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi pekee ambayo ipo ukaribu sana na Kongo na ambayo haiwezi na siwezi sema kwamba haiwezi, lakini inakuwa iko na distance kubwa ni Tanzania ambayo inakuwa iko na ukaribu na Kongo. Tofauti na Tanzania pia ni Burundi. Burundi ndio nchi pekee ambayo iko na ukaribu mkubwa sana na Kongo, na ndio pia majeshi ya Kongo, majeshi ya Burundi yako nchini DRC kwa ajili ya kuweza kusaidiana na majeshi ya Kongo kuweza kuwatafuta waasi wa Red Tabara ambao walikimbia Burundi, na pia kuweza kusaidia kurejesha amani. Na pia majeshi ya Burundi ndiyo yako yanapigana kule ya maeneo ya Kivu ya Kaskazini dhidi ya hawa wa M23. Sasa kesi hii itakwenda kuwa na impact kubwa, na kesi hii itakwenda kuidhalilisha Rwanda na kuweza kuiweka Rwanda wazi, maana imekuwa ikisemwa mara kwa mara, na hii kusemwa kwake mara kwa mara inaweza kuipelekea Rwanda kushindwa kabisa, maana Umoja wa Mataifa pia iliwezaga kutoa ripoti yake, na ripoti inabaini kwamba zaidi ya wanajeshi 3,000 ama 4,000 wa Rwanda wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda ilikuwa imeweza kuwakilishwa na mawakili wake wawili ambao ni Bwana Attorney Generali Emmanuel Ugirashebuja. Hao ndio ambao waliweza kuiwakilisha Rwanda katika kesi hiyo. So kesi sasa hivi iko inarindima huko nchini Tanzania ndani ya jiji la Arusha, lakini Rwanda wao wanailalamikia DRC kwamba DRC inawafuga FDLR. Hawa ni watu ambao walikimbiaga Rwanda katika mauaji yale ya kimbari, na wao ndio wanasemekana kwamba wanaiweka Rwanda pressure kwamba wanaweza kwenda kuipindua serikali ya Kagame. Sasa na pia Rwanda katika mahakama hiyo ya Arusha imeweza kukataa katu katu kwamba yenyewe haihusiki. Unaelewa pale kwamba Rwanda inasema haihusiki kabisa na machafuzi ambayo yako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo inayosuka mpango na waasi wa FDLR ili waweze kurudi kuipindua serikali ya Kagame. Unaona, licha ya haya yote, licha ya Umoja wa Mataifa kutoa ripoti yake, licha ya watu kuonekana, wanajeshi kukamatwa, lakini Rwanda bado inakataa kuhusika na machafuzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kesi hii itazidi kuwa nzito na kesi hii itachukua muda mrefu. Ile ambacho kiko sasa hivi ni kwamba watu ambao ni ma-expert ndani ya masuala ya usalama na vita watatumwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka mahakamani, kutoka mahakama ya Arusha, mahakama ya Umoja wa mahakama ya East Africa, watakuja Kongo ili kuweza kuchunguza madai ya Kongo. Je, madai ya Kongo yako sahihi? Kongo wanachokizungumza kweli yako sahihi? Na Kongo ina viambatanishi vyote ikiwemo ripoti zote ambazo zimetolewa na Umoja wa Mataifa na wanajeshi ambao wamekuwa wakikamatwa ndani ya M23 na wakikiri kwamba wao ni wanajeshi wa RDF kutoka Rwanda, na Kongo ina ushahidi karibia wote, karibia wote. Rwanda imekuwa ikitumia nafasi hii kuweza kupora mali za DRC kupeleka Rwanda kinyume na utaratibu. Imekuwa pia ikitumia nafasi hii kwa uporaji pia wa mali za wananchi. Pia kupitia M23 wamekuwa wakiwaua watu na kuwanyanyasa watu kinyume na sharti za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kesi hii inakwenda kusikilizwa na imekwisha kuanza kusikilizwa. Kinachobaki sasa ni kuona mahakama ya Arusha itatoa maamuzi gani na itafanya nini baada ya uchunguzi wote ambao Unahitajika uweze kufanyika. Hii ni Baraka1 TV, na kesi hii tutaifuatilia kwa ukaribu sana ili tuweze kuwa na kuleteni kile ambacho kinajiri kutoka huko ndani ya jiji la Arusha nchini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So kikubwa ni kushare, kusubscribe na kulike na comment B1 TV ili uwe unapata habari zetu za moto kila siku. Rajabu Akili Kabonga, tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa nyingine zaidi.